Alexander TV for professional update.
Twende kwa huyo mala wake Doguzu. Ule ni danga bro, ni kamchepuko kake, unaona?
Okay.
Akafanyi kazi pale nikachawa, unaona bro. Unaona kitu kwanza amenikosea heshima. Nyago amenikosea heshima. Unaona cha kwanza unakuwa ulinganisha na danga. Danga lako bro, mchepuko, afanyi kazi ya mziki, kazi ni kujibebesha jibebesha.
Na kuna vijana vingine kina Obio. Yani mimi nataka uvue upande wao, yani uchukue hata ufanye ngoma yao tu nitukane, alafu mimi niwajibu mimi mwenyewe.
Kwanza wale majamaa mimi naonea huruma brother. Kuna huyu mwe bwana Nyago ataperform hiyo.
Okay.
Hiyo kundi yake yenyewe kwanza ishavurugana. Huyu mwingine follow. Amrudishe Dalton of perform kwa sababu hakuna kazi. Uone. Huyo Nyago huyo, unaona? Bro, nishafuatilia status zake sana. Wasanii walia DMB. Wewe msanii unakuja itapa na pesa na pesa unangoza mamachinga bro.
Mimi nina hela, watu wanaelewa wenyewe, wanajua Nyago ana hela.
Nyago ana hela.
Eh, Nyago ana hela. Kwa sababu ukija tuanze kubishana, nitakuonyesha vitu vyangu bro.
Yeah.
Mimi natumia simu ambayo kwamba wewe ni mtaji wako.
Wewe Nyago Man na nguo za Mama Chenga.
Anavaa nguo za mamachinga bro, sikudanganya. Zile nguo ila Adidas wafikiri ile ni mamachinga. Kuna Adidas original.
Yeah.
Ukija kwenye mavazi, mimi napendezaga kuliko wasanii wote. Ukija kwenye muonekano bro, wewe mwenyewe unaonaje brother? Hebu angalia nilivyo. Au cameraman, hebu waoneshe nilivyo. Eh? Haoni kama vizuri.
Umekaa umefiti hapo au sio?
Eh? Afu mimi ni kijana, mademu wananipenda wengi.
Au sio?
Bado mtoto.
Wewe ni kijana.
Kijana bado watu wananipenda.
Uje kuangalia huyo nani? Huyo nani? Huyo follow. Anabweka, ana kazi ipi?
Okay.
Kuna follow na True Music. Washabiki mwe mnafahamu hicho kitu.
Okay.
Lakini shabiki kindamavi ataenda kula na kuambia follow ndo True Music.
Okay.
Simba ishakuwa mganga wa asili.
Okay.
Moda sasa hivi ni mganga wa asili. Hakuna nyimbo anayoifanya Marekani kama hajawa mganga wa asili.
Okay. Kwa hiyo Emoda na Ave Simba sasa hivi washakuwa waganga wa asili Marekani na tofauti na muziki.
Sasa hivi ni waganga wa asili bro, wamepeleka uganga wa asili Marekani. Upo nchini Marekani, umezoea kupiga video za vumbi.
Okay.
Za kuvumbi za vumbi pale nyuma kuna choo ya UNHCR.
Okay.
Onyesha watu sasa nipo Marekani.
Yes, bana, mambo vipi wapenzi watazamaji Alexander TV Online. Kama kawaida mimi naitwa Alex LK Undisputed 333 on microphone behind the camera nikiwa na kubwa la madu, I mean international boy. Bila wasiwasi waga na chanja naye mawimbi au sio? Fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new update zetu. Na leo ni full story na Obio. Bila kusahau tarehe 31 kuna kitu ambacho kinakwenda kufanyika kula kijawahi kutokea hapa kwetu na kinakwenda kufanyiwa ni Nyaru Festival. Inabidi mje watu wa Canada, USA, Australia, gongesheni visa, gongesheni passport ili mje. Mnakaribishwa, kuna makufuru atafanyika. Bro, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Kama kawaida.
Harakati nasemaje?
Kati ziko fresh bro.
Mishe vipi?
Yeah. Mambo yako poa sana sana tu.
Familia nasemaje?
Familia kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeah, kila kitu kipo easy.
Na vipi kuhusiana na kundi yako ile ya madada ya Oli na Olisa?
Kundi ipo lakini nimestopisha kwa sababu ya ukosefu wa heshima.
Okay.
Unajua bana, ukinikosea heshima au ukimkosea mtu wote heshima, ujue unafungiwa riski zako zote.
Okay.
Na ndio maana mpaka sasa hivi nipo kimya kuhusiana na wenyewe. Yeah.
Na lakini tulikwenda kufanya exclusive na wewe na wenyewe pia ukasema kwamba suni kazi yao inatoka, lakini mpaka sasa haijatoka, iko vipi?
Kazi yao ilitoka lakini kuna zingine hazijatoka kutokana ni maana kwambia hivi zimefungiwa.
Okay.
Unajua mtu kama anakosea mambo na wewe muonyeshe, usimpige hapana.
Okay.
Mwazibu tu kidogo ili ajirekebishe.
Okay.
Yeah, unajua unaposimamia mabinti inahitajika uwe mkorofi sana kwa sababu ndio wanakuelewa.
Okay.
Lakini ukionyesha meno sana ni watu wenye wanaanza kumuona mtu kama mpenzi wao.
Okay.
Oh, ndio hivyo.
Na pengine la kuwa ni vile unavyotaka kuishi nao, lakini kwa sababu umeweka uamuzi sio mbaya, lakini ukiwa unataka kumsainisha mtu kwenye lebo lazima umfuatilie background yake, labda huyu mtu ni mkosa adabu ama ni mtovu wa nidhamu, inakuwa hivyo. Kwa nini wewe kufanya hivyo?
Baza kuna background zingine itakiwa ufuatilie bro. Wewe kuna mambo mengine hata ya ndani hauwezi ukazifuatilia.
Okay.
Utafuatilia hadi mtu anafuaga chupi au afui bro. Acha mambo vingine vya background bro, cha navyo.
Okay. Inakuwa ni hivyo.
Kuna zingine background haitakiwi uzifuatilie bro. Unaona?
Unatakiwa ukaushe tu, unaona. Kuna mengine unatakiwa uangalie, kuna mengine hayatakiwi uangalie.
Okay. Kama kawaida, ndugu mtazamaji wa Alexander TV, tunazidi kupiga mwingi na David Kizo Obio nikiwa na The King on microphone, au sio? Behind the camera nikiwa na International Boy, I mean picha ni Mr Handsome. Tunazidi kupiga mwingi na tunazidi kuchana mawimbi tukiwa na Alexander TV. Fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu ya Alexander TV ili wa kwanza kupata new update zetu. Okay. Okay, Obio, vipi unazungumziaje swala nzima la tarehe 31?
Tarehe 31 nafikiri siku hiyo itakuwa ni siku maalum sana na ni kitu hakija kutokea.
Okay.
Ila nahuzunika sana kutokana nini? Kuna wasanii fulani hawatokuwepo.
Okay. Kama wasanii wapi hao?
Wale wameshakuwa waganga wale Marekani, wakina Emoda ashakuwa mganga, huyo Nyave Simba ashakuwa mganga wa asili.
Okay. Okay.
Moda sasa hivi ni mganga wa asili. Hakuna nyimbo anayoifanya Marekani kama hajawa mganga wa asili.
Okay, kwa hiyo Emoda na Ave Simba sasa hivi washakuwa waganga wa asili Marekani na tofauti na muziki.
Sasa hivi ni waganga wa asili bro, wamepeleka uganga wa asili Marekani. Upo nchini Marekani, umezoea kupiga video za vumbi.
Okay.
Za kuvumbi za vumbi pale nyuma kuna choo ya UNHCR.
Okay.
Onyesha watu sasa nipo Marekani.
Okay.
Akiwa unaenda kunipigia nyimbo upo mganga wa asili. What bro, you know that problem, eh? Eh?
Kumbe Kizo hata kwa kujaribu kuongea Kiingereza yuko poa.
I know to speak English bro, but now I need to talk
The really?
Swahili Nation because the yeah.
Okay. Twende kwenye point.
Unajua ni bro, eh? Upo United States unafanya video, upo mganga wa asili. Bro, vitu gani sasa? Unaona? Inahitajika wale ndugu zangu naonea huruma kwanza kukosekana kwenye festival, japokuwa wameshapiga hatua kwenda Marekani. Wangekuwepo tungekiamsha. Yeah, wamepoteza mambo mengi sana kui festival. Yeah, wamepoteza mambo mengi kwa sababu ni mojawapo ya kwenda kuwapoteza kwenye game.
Okay.
Hii festival nawaambia ukweli, wanaenda kupotea. Na ule uganga wao wanaokuja nao wamejifanya ndio waganga wa asili.
Okay.
Wanaenda kupotea kwenye game hii festival.
Okay.
Yeah, kwa sababu hawa watakao perform ndio wasanii. Wenyewe wabaki kule wanaturekodia video za asili. Wasio mimi siwezi kuwa mganga wa asili. Wako na ndugu yao mwingine kila video huyu nani Wiz Gang.
Okay.
Ndugu yao. Na yeye tutamuona kule kama atafoka kama gisa anavofoka kwenye video. Mtu aende kwenye show angalie una bro what
Pengine inatokana na idea zao.
nini?
Pengine inatokana na idea zao kwenye zile video zao wanafanya kwa uganga wa asili.
Bro, oni msanii anaweza kafanya kitu kumbe ni matangazo. Watu wako serious. Utakuta pale nani Emoda ni mwenyewe amesema naye ni wenyewe pale, ila watu wa Marekani pale wengine wanatakiwa waende kuwaulizia pale. Ni waganga wale, unaona? Kuna watu wengine ni matangazo pale kimya kimya tu watu wanafanya kazi yao.
Okay.
Yeah.
David Kizo, kuna wasanii wengi ambao wana drop comment kuwa msanii David Kizo tarehe 31 ni mtu ambaye atakwenda kutushikia makoti na kutushika matukio yetu ambayo tunavyo perform. Unazungumziaje hilo swala?
Brother, mimi nitasema hao wasanii wanaongea hizo kauli, eh? Unaweza ukanitajia nao kabisa.
Pengine tunatembelea status za wengi kabisa na inakuwa ni hivyo, lakini kwa wasanii wenzako ambao utakwenda kuperform nao, yani najua kwamba vijembe kama hivyo vinakuangukia wewe zaidi sana, hata status zingine wewe ushatembelea ukaona.
Brother, mimi naweza nikasema hapa kambini hakuna msanii kama mimi.
Okay.
Yeah, kwa sababu washindani wangu waisha kuwa huko mambele na sasa hivi ni waganga wa asili. Walikuwa wanashindana mimi na ndo hata mwaka huu tungewekwa hata kwenye hizi tunzo award.
Na wewe. Okay.
Ndio mwenye ningekuwa hata naangalia tu orodha mkojo tu.
Okay.
Lakini hawa makinda tu brother, sikudanganye,
Okay.
Ndio unakuja kuniambia hawa makinda wanasema eti nitawashikia koti bro.
Kwa hiyo una maana kwamba tarehe 31 utawakanyaga wote ambao umebaki nao hapa.
Sio kuwakanyaga brother, hawana chochote wanachokifanya ni porojo tu. Uje kuangalia kwa sababu tuseme wasanii waliokuwa on training ni mimi,
Okay. Okay.
Mimi na niko on training kupitia kazi zangu brother, unaona? Tuangalie huyu nani, huyu nani, huyu Bebero. Huyu, unaona? Kuna huyu nani, huyu Follow, Na huyu Wiz Gang. Sasa unaponiunganisha na hawa watu, Hivi unafikiri una jeshi la mtu mmoja na jeshi la watu wanne wapo level moja kabisa?
No. No.
Tayari umeshatoa mwenyewe kura hapo hivyo tayari. Watu watakuwa wanastukia. Kwanza wale majamaa mimi naonea huruma brother. Kuna huyu mwe bwana Nyago ata perform hiyo.
Okay.
Hiyo kundi yake yenyewe kwanza ishavurugana. Huyu mwingine follow amrudishe Dalton wa perform kwa sababu hakuna kazi. Unaona? Huyo Nyago huyo, unaona? Bro, nishafuatilia status zake sana. Watazamaji, kuna wasanii mkambini wanajitapa wana hela. Unajua watu wa Marekani wanatulea sana, unaona? Watu wa Marekani wanatulea sana.
Okay.
Ingekuwa watu wa Marekani wao wanachukua zile message zetu kuziweka status au kuziita media tena, Alexandra hii bana, kuna msanii fulani kafanya hivi. Wasanii wanalia DMB. Wewe msanii unakuja jitapa na pesa na pesa, una nguo za mamachinga bro.
Kwa hiyo Nyago Man ana nguo za Mama Chenga.
Anavaa nguo za mamachinga bro, sikudanganya. Zile nguo ila Adidas wafikiri ile ni mamachinga. Kuna Adidas original na Adidas, unaona? Kuna Adidas original na Adidas ya mamachinga.
Okay.
Unaona? Anavaa Adidas ya mamachinga ndio unakuja kujitapa pesa 8,000 brother, unaona?
Pia kuna kitu kingine ambacho kipo na tulifanikiwa kupiga mastori na Nyago Man Beberu, lakini akazungumzia kuwa wasanii kama David Kizo nitakwenda kuwapatia wasanii wangu kama vile nani Bobo, Dogo Zoo ndo akupambana na David Kizo, lakini mimi Beberu, yani mbuzi ya Kibembe, hawezi akapambana mimi kwa kuwa ni mtoto sana. Huyo unazungumziaje wewe kama David Kizo?
Ameshanikosea heshima.
Amekosea heshima kivipi?
Unajua nini? Unajua nini? Yeye mwenyewe kwanza niwezi, unaona? Ya yeye mwenyewe niwezi. Kwa sababu nishamwambiaga mara nyingi, anaongeaga hizo kauli eti nitamfunika David Kizo, funika Obio. Nishamwambia hivi, mdogo wangu, utanifunika kupitia nini?
Okay.
Unachonzidia tu ni wanawake kuwa wengi tu. Umeoa sana, umezaa sana.
Okay.
Unaona? Ndio tunachonzidia. Lakini mademu wa mitaani mimi nakuzidi.
Okay.
Lakini kwa wanawake wake wale wale wameoa anaishi nao na wale watoto ndio wamenizidia. Twende kwa huyo mara wake Dogo Zoo. Ule ni danga bro.
Okay.
Nikamchepuko kake, unaona? Akafanyi kazi pale nikachawa, unaona bro. Unaona kitu kwanza amenikosea heshima. Nyago amenikosea heshima. Unaona cha kwanza unakuwa ulinganisha na danga. Danga lako bro, mchepuko, afanyi kazi ya mziki, kazi ni kujibebesha jibebesha. Unaona? Baada ya miezi mitatu muone huruma, mwambie njoo kwanza kuweka sauti kwenye kanyimbo kako. Bro, unaona kuna vitu vingine brother, unaona mashabiki mmo mnaangalia. Kuna wasanii wanaingia kwenye mamedia kupromote wasanii kimya kimya. Anampromote ili awe nasikika pale, ili mambo ya msanii anamfariji, unizulanga, anamfariji.
Okay.
Kama ni msanii anamkubali. Saka tishina na Tina Brenda pale. Tina Brenda nafikiri anaachia kazi soon hapa.
Okay.
Saka shindani naye. Unataka kumlinganisha msanii wako wa kike na sisi. Tuangalie huyo mwingine pacha wake, ule mwingine anamfananaga fananaga ule Bobo.
Bobo GM.
Ule mwingine anamfananaga. Achi ile maisha ya kushindana na machawa zake eti tushindane nao, ile alishaga zamani.
Okay.
Ona. Huyo Bobo mwenyewe, huyo Bobo kama ndo Bobo, anajua ni mbwa. Mbuzi mbwa. Bro, tuachane na mambo kwa sababu huyo Bobo mwenyewe watazamaji hapo hawamjui, tusije tukamweka mtu tukampatia brand mbele za watu.
Okay.
Yeah.
Kama kawaida, kama unavyoona kabisa, kipindi kinakwenda na unyama zaidi kabisa, kipindi ya kibabe kama hiki kutokea Alexander TV na The King, nikiwa kwenye microphone behind the camera, nikiwa na kubwa la madui. Tunazidi kupiga mwingi na David Kizo Obio, au sio? Obio, hivi ni kwa nini wasanii wenzako huwa wanakuzungumzia sana? Wewe unahisi inatokana na nini?
Bro, unajua cha kwanza sasa hivi kwa generation ya sasa hivi, mimi ndo mfalme sasa hivi wa muziki wa kambi.
Okay.
Yeah, mfalme kabisa, eh? Yeah, na msanii mwenye connection nyingi hapa kambini sasa hivi ni mimi.
Okay.
Na ukibisha nifuatilie kwenye akaunti zangu.
Okay.
Fuatilie kwenye page zangu ndo utakuwa unaona mbona Kizo Boy yuko huku yuko huku. Ona? Mimi ndo mfalme wa mziki wa kambi kwa sasa hivi.
Okay.
Ona? Au wengine wanabweka bweka tu kwa sababu hakuna mziki anaweza kusema eti a present mbele za watu.
Okay.
Ona? Uje kuangalia huyo nani? Huyo nani? Huyo follow. Anabweka, ana kazi ipi?
Okay.
Kuna follow na True Music. Washabiki mwe mnafahamu hicho kitu.
Okay.
Lakini shabiki kindamavi ataenda kula na kuambia follow ndo True Music.
Okay.
Kuna follow na True Music, ndio maana kimemcost Dalton alivyotoka anaendelea kuyumba siku na mchana.
Okay.
Huyo bwana Nyago ana kazi ipi anaweza kai present mbele za watu?
Okay.
Nimefanya kazi. Ekomba mabwe. Mtu tu Mtu ana mke wake ndani, wanakula bata bro, maisha asikie kwamba mabwe. Bro, kelele nyingi.
Okay.
Huyu mwingine mganga wa asili Wizgenge.
Oh yeah.
Moche bigo. Bro, what the fuck bro? Bro, you jiheshimu kwenye kazi, heshimisha kazi yako. Hata Diamond akisikia kazi yako pale, asema dogo, japokuwa ni kilugaluga hichi. Kitu kinaenda kilugaluga kimombo, anaweka sauti bro.
Okay. Okay.
Mimi kuna kazi zangu hata Diamond akizisikia anaweka sauti.
Obio.
Mimi nakwambia bro, mimi nakudanganya.
Okay.
Diamond nina kazi, Diamond akisikia hata kama ni kilugaluga ataweka sauti, ataweka sauti.
Okay.
Ukibisha nifuatilie kwenye akaunti yangu. Yeah.
Yeah, pia kuna mabishano mengi ambayo yamejitokeza kabisa kwa sababu ya hii tarehe 31. Ni mabishano ya ndugu zako wawili, I mean kuwa wasanii wenzako Follow na Nyagoman. Mabishano yamekuwa ni mengi sana kwa mmoja ambaye anahitaji kuwa mshindi wa tarehe 31, yani NYARU Festival. Hiyo unazungumziaje kwa hiyo vita ambayo imejitokeza hapa?
Braza nisidanganye, Follow sio mshindani wa Nyagoman. Ndo mashabiki mnajua hivyo. Follow anazidiwa kwenye peji zake zote, anazidiwa. Fan base anazidiwa. Ayu yupo nyuma kimziki, tuseme.
Okay.
Nyagoman ashamu overtake. Bro, ni siku mnafiki. Yeah, pale hawana level moja bro. Ile sio level moja tena kwenye sanaa.
Okay.
Lakini mashabiki wasiojua msanaa ni ipi bado wanaendelea kuwalinganisha.
Okay.
Wenye Follow ataperform kazi ipi kama Dalton hayuko?
Okay.
Lakini Nyagoman anaweza kaperform tu nyimbo twake yeye na Duguzu pale. Ina mchipuko wake pale, uko nagusana issue inaisha.
Okay.
Lakini ukisema kuwalinganisha wala wanibabaishi.
Okay.
Na pale hakuna ushindano wote.
Kwa hiyo Follow bila Dalton hawezi kufanya kazi.
Ana hivi tokea Dalton atoke ana ubunifu gani kwenye kazi yake?
Lakini sana anatoa ngoma.
Ni ipi?
True Music wanatoa.
Kama ipi?
Okay, Spirit wametoa.
Brother. Washajifanya ma Chris Brown.
Okay.
Chris Spirit. Watu wametoka kwenye Ebore kwasha kwenye Spirit.
Okay.
Wale wanayumba. One hawatakuwa. Nimesikia wametangaza mwingine kule.
Nani huyo?
Kale kade mkao kamoja kalikuwa kashakuja wamekadunga mimba tu kakaenda.
Nani huyo?
Kale kade mkao kale kasanii ka kike.
Sunlight.
Kasha kadunga mimba kasharuka kasha kuwepo kwa mume wake kule.
Mume wake nani?
Oh, vijana wanakosea. Unatuletea mboga tunafanya narudi. Tunaenda kwa huyu nani, huyu msanii wake wa kiume anamleta. Najua atagombana tu kwa sababu Follow bado akiza kidogo, lakini anaenda mchukua mtu mzima.
Ni msanii gani huyo?
Atamtangaza mwenyewe.
Pengine labda una ubuyu ambao unaweza ukatupa, ni msanii gani huyo hapo? Hapo ndo kuna kitu hapo.
Atamtangaza mwenyewe, mimi namjua.
Kwa hiyo Obi unafelisha mashabiki zako na kupa na nina kuwapa nani uondo ambao upo.
Nani? Sasa wewe unavuniingizia jambi kwenye True Music unatafuta.
Kwa hiyo Nyambi ndo anakwenda kusainishwa True Music.
Watagombania maokoto. Nyambi mwenyewe ana mke wake karibu ni watano, wewe mwenyewe Follow na wake watano, mtumie 100,000, si mnagombania maokoto.
Okay.
Hey.
Yes, kama kawaida, kama unavyoona kabisa tunazidi kuupiga mwingi na David Kizo OBO. Yes, unyama unakuwa ni mwingi sana kutokea Alexander TV na The King, nikiwa kwenye microphone behind the camera, niko na yule yule, siwezi nikamtaja tena, au sio? Fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new update zetu, bila kusahau tarehe 31 kutanuka. Ukisikia nyumbani kumenoga ni wao wao kumenoga. Okay, neno la mwisho la kushare na mashabiki wa Alexander TV, na neno la mwisho kwa Follow Bugatti na Nyagoman Beberu ambao wanabishana.
Mimi nitaanza kwanza kwa mashabiki wa Alexandra ya waendelee kutufuatilia kwenye kazi yetu.
Okay.
Wasanii tutajirekebisha na tutajikosoa.
Okay.
Tutajua mshindi ni nani na si kuwa mshindi nani.
Okay.
Na anayejibabaisha, anayejitaka kujikuza na wakati ni kinda, ataonekana.
Okay.
Na hahitaji mashabiki wao wanatumia mind kwa kumshabikia msanii kutokana na nini? Wasiendelee kukuza kuza kitu kimesha kufa zamani.
Okay.
Hata mwanaume bro akikuchoka achana naye. Tafuta mwanaume mwingine.
Mwingine.
Tafuta mwanaume mwingine. So unaikarekara kung'ang'ania tu msanii huyu, msanii, msanii huyu, msanii, msanii huyu. Utajikuta wenzako wameshapiga hatua, wewe unabaki tu unang'ang'ania.
Okay.
Msanii huyu anakufanyia muziki wa kisasa au sio wa kisasa? Tafuta msanii mwenye anakufanyia muziki wa kisasa ili uendelee naye. Ukiona msanii ana sio wa level hii, achana naye.
Achana naye.
Naenda kwa hao mabishani wawili. Tuambia kwanza waendani. Unaona kuna watu wawili waendani.
Okay.
Wapo hawaendani vitu vingi tu. Wewe mwenzako ana EP, wewe una EP. Mwenzako ana track zake tano zenye zinafanya vizuri, wewe una hata track tano. Utashindana naye nini?
Okay.
Mwenzako account inalipa, anapokea mshahara mwisho wa mwezi. Wewe bado unategemea mshahara wa kundi na mwenzako ameshatoka kwenye kundi anafanya muziki wake mwenyewe.
Okay.
Huyo sio level yako.
Okay.
Tafuta level yako utakayeshindana naye.
Okay.
Kama mimi Kizo Boy Obio, mfalme wa kambi for this time, for this generation, okay?
Okay. Okay.
Nawaambia wakae chonjo mashabiki kupata vitu vikubwa kwa ajili yangu mimi mfalme ninayejitangaza.
Okay.
Yes.
Okay. Ulikuwa nami ni Alex LK Undisputed C33 on microphone, behind the camera niko na International Boy, I mean Pichen. Yes, ukisikia kikomo kimefika, tunaelekea kikomo na kikomo kenyewe kimefika. Fanya kama subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. Bila kusahau tarehe 31 Nyaru Festival inapamba moto, inawaka moto. Chini ya usimamizi wa Alexander TV, wababa wakikuwepo hakuna cha kuharibika. Kama tumefikia kikomo, sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.